Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Ni mjumuiko wa vijana na wazee katika mji wa kale. Kuna nini? Inshallah mtawasikia wenyewe watazungumza kuna habari gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Alamin Somo, tumejumuika leo hapa katika area hii ya mji wa kale almaarufu kama jamii yote inatujua kama Old Town. Mjumuiko huu ambao tumeweza kujumuika katika area hii ambao tulio kwa wakati huu, dhamira ni mambo mawili. Dhamira ya kwanza ni kuhusiana na swala zima la usalama. Kwa muda mrefu tumekuwa tukichafuliwa picha yetu, tukiambiwa kwamba Old Town hakuna masuala ya usalama. Kama jamii, wazee wakatuita vijana wote na wakaweza kutujulisha, jamani, imekuwa kama vijana kisawasawa, hakuna Old Town. Tukamwambia no wazee, vijana tuko. Kama basi tuonyesheni nini. Ndio maana vijana tumekusanyikana na tukakusanyikana na wazee kuprove watu wrong kwamba watu wa kisawasawa wako, watu waliosoma, vijana waliosoma wako, vijana wanaojielewa wako, ni vile tu walikuwa hawajaamshwa. Kwa wakati huu hivi tunavyozungumza, Old Town imeshaamka katika area hii ya mji wa kale. Tumekusanyana kuhakikisha usalama. Hatuwezi tukatarajia akatoka mtu nje aje tuletee usalama. Ndio maana tumekusanyikana, tumeweka mageti kila area hivi. Kwa hivyo kuingia ndani ya mji wa kale sasa hivi ni lazima kuna mageti. Katika mageti haya ambayo kuingia ni lazima upitie katika geti kuanzia mwendo wa saa 4. Katika hizi gate kuu kuna maskari. Maskari tunaolipa sisi wenyewe wakazi wa Old Town. Na katika maskari hawa wanalinda kuanzia saa 4 mpaka alfajiri mwendo wa saa 1. Mchana tunakuwa kuko wazi, kila mtu yuwaona. Kwa hivyo tunawaambia wazazi, jamani, twajuana sisi kwa sisi, tuhakikishe tutakaa na watoto wetu chini, tuwaambie kama mtoto ana tabia yote ya ajabu ajabu, mzazi mwambie awache, kwa sababu sisi kama jamii hatutokubali tena. Twajuana na kuna CCTV, twakufuata mpaka pale ulipo, twakuchukulia hatua za kisheria. Ikiwa hutaki mtoto wako achukuliwe hatua za kisheria, kaa naye chini umwambie jamii imechoka. Tuangalieni jamaa, jamii imechoka. Sasa hii hatuhitaji mtu yoyote, tumeamua tunataka ulinzi tujipatie wenyewe. Tumesema enough is enough katika area hii ya upande wa mji wa kale. Alafu baada tushajua kuna matatizo, hili likisha simama kisawasawa, maana lishaanza, likisha simama kisawasawa, sisi kama community inshallah tumeamua tutakuja na plan B. Plan yetu B ambayo plan A ni masuala security, plan B ni kuhakikisha at least kila baada ya kama miezi 3 kama jamii tutachanga, tuhakikishe tunaondoa kijana mmoja. Tushajua kuna matatizo, lakini je, tuwatupe kweli? Sasa tumewaonya, lakini baada ya kuwaonya lazima tuwasaidie jamaa, tuwatupe na damu zetu. Mkono ukichafuka wakatwa ama wasafishwa? Bila shaka wasafishwe. Tutawasafisha vipi? Lazima tutafutilie ndia. Ndio maana kama jamii tumekuja pamoja kuangalia ni jinsi gani tutakavyoweza kuwasaidia. Hili likisha simama, insha Allah tutajitahidi kila baada ya miezi 3 itakuwa angalau, bila shaka angalau kila baada ya miezi 3 angalau itakuwa kuna kijana mmoja tunamuondosha katika area hii yetu ya mji wa kale. Alafu lengine, kila mwezi tutakuwa tuna siku maalum za kuweza kusafisha. Tunawaomba wakaazi, mkiwa mnatusikiliza kwa wakati huu, tunaomba tushirikianeni pamoja tuhakikishe masuala ya usafi na masuala ya security. Alafu mwisho kabisa, kwa kumalizia ratiba ya security, inshallah kuanzia saa 4 twawaomba wakazi wa mji wa kale tucooperate na maskari. Maskari ni sisi jamii tumewaeka pale, tucooperate na wao. Ukiulizwa waenda wapi, kubali, usiwe ni mwenye kushindana. Alafu ikiwa yakushuku vibaya, maana ikiwa yakushuku atakuchukua mpaka pale kwa muhusika, agonge, wamjua huyo, yeye namjua, moja kwa moja utaingia. Na kuna wakati dada zetu wametoka maharusini, kuna mtu wa patrol, usiondoke katika geti pale, zuia mamangu, dadangu unayenisikiliza, zuia katika geti, mwambie askari nataka kupelekwa mpaka nyumbani. Kuna mtu wa patrol atapigiwa simu, atakuja, maana kuna mtu mmoja yuwazunguka hasimami. Kuna wale ambao wako stable katika mageti, atakuja mpaka pale ulipo, atakuchukua, atakupeleka mpaka nyumbani kwako. Kwa hivyo tunaloliomba kutoka kwenu ni jambo moja tu jamaa, To cooperate. Tunataka tudhihirishe dunia, tudhihirishie Kenya, tudhihirishie Mombasa kwamba sisi twaweza na twaweza kujikontroli wenyewe bila msaada wa mtu yoyote. Jamaa, usalama unaanza mimi na wewe. Tusitarajie mtu atoke Nairobi, atoke wapi aje atupe usalama. Usalama unaanza mimi na wewe. Kwa hivyo kwa pamoja jamaa, tusemeni usalama, usalama, usalama kwa pamoja. Usalama, usalama, usalama.
Santa Chairman. Santa, Santa. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumsikia ndugu yetu Chairman Alamin, ajenda ambayo aliyozungumzia yeye ni mbili peke yake, lakini vile vile ziko ajenda ambazo zitakazokuja baada yake inshallah. Baada ya ajenda hizi kusimama, tutakuwa na ajenda ya taalimu. Tutaangalia taalimu katika mtaa wetu, watoto waliofanya vizuri na hali zao si nzuri, tuweze kuwasaidia katika mambo ya taalimu, taalimu ya skuli na taalimu ya madrasa. Vile vile wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kununua vitabu au kulipa fees, vile vile katika ajenda ambao ya mbeleni itakuwa katika upande wa taalimu. Isitoshe, ajenda nyingine ambayo itakuja baada yake itakuwa ni ajenda ya kuangalia wale wakazi wa mji wa kale ambao hali zao ni ngumu, pengine wana matatizo katika hali ya kimaisha, lazima kama Waislamu tuwasaidie kihali na mali. Vile vile kuna mayatima ambao kuna kina mama ambao wanawatia watoto mayatima, hiyo itakuwa ni ajenda itakayofuata vile vile. Na vile vile kuna kina mama ambao waliwachwa na watoto, pengine mtu alimwacha mke wake na akamwachia na watoto, hali ya kuwa hawezi kuangalia wale watoto. Hilo vile vile litakuwa katika ajenda zetu. Na vile vile ajenda nyingine ni kuangalia mabarobaro, wale ambao waliomaliza maskuli hawana la kufanya. Vile vile tutaangalia hali namna gani ya kuweza kuwaongoza katika kuwatafutia makazi na mambo mengine. Kwa hivyo ajenda ni nyingi, na kuna wale ambao kwamba hali zao ni ngumu na wanafikwa na maradhi, hawana njia yoyote ya wao kujitibu. Vile vile katika ajenda ambayo iko itakayokuja, tutakuwa na data kuandika wale wasiojiweza, hali zao ni ngumu, wakitokewa na matatizo ya maradhi, sisi kuweza kuwasimamia kama jamii moja, na vile alivyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe kitu kimoja, mwenzetu mmoja akipatikana na jambo, sisi sote liwe jambo lile likituuma, na tuwe tayari katika kuwasaidia inshallah. Kwa haya machache, hizi ni baadhi ya ajenda za mji wa kale ambazo zitakuwa baada ya security inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Mimi nami ni mmoja katika wakazi wa Old Town, ila nitakachokueleza ni kuwa hii safari tulianza na kuna hatua tulifika, japo kulitokea na matatizo kidogo. Sasa hii safari tulioianza sasa, nafikiri huu mmoja ulioko hapa mwauona. Ile hatua tuliokuwa tumfika, tuliweza kuweka CCTV, tuliweza kuidentify mtaa wetu shida ziko wapi, twarudi pale pale sasa kwenda kuangalia matatizo yaliko, tutatue moja baada ya jingine. Na hii ni community driven. It has nothing to do with politics. Hii ni twafanya wenyewe, twatoa kwenye mifuko yetu wenyewe. Huu umoja tunao miaka, si leo, hatukuanza sasa. Tumeanza miaka, alhamdulillah twatambuana, na hii hatua tuliofikia twarudi pale pale kwenda mbele. Kwa hivyo this is a community driven. Kunao ndugu zetu ambao waliotusaidia kama Mombasa Maize Millers, wamejitolea reflectors, na bado twarudi kwenu nyinyi kama wakazi ambao hata hamuko ndani ya Old Town wengine, lakini mwakerwa na mji wa kale. Kuna msaada wote kama mlivyosikia hapa, mipango ni mingi itakayokuja. Upande wa usafi tuko tayari kupokea msaada wote kwa upande wa usafi. Kwa upande wa kuwasafirisha vijana wale ambao tuko nao, kuna mwingine ana idea yoyote, tuwakaribisha idea yoyote iliyoko kutusaidia mipango haya. Mipango aliyozungumza na Sheikh Saleh kuhusu taalim, kuna mtu yoyote iweza kutusaidia kwa msaada wa ndia yoyote, yuwakaribishwa. Hili jambo ni letu sote. Mpaka sasa tutaomba dua kwa wazee wetu wazidi kututilia dua, na nyinyi mnaotusikiza mutuitikie hizi dua.
Tuanzisha.
Mungu atukubalie hili jambo liwe kwa maslahi yetu sote.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Safari hii sisi tumejitolea wakaazi wa Old Town. Safari hii ni safari ambaye pia sisi tumemtagua mtu msomi awe chairman, ambaye ajua mbele na ambaye ajua nyuma, mtoto chipukizi. Kwa hivyo jamani, hatutaki mtoto huyu wetu apingwe ama aletewe nini ya husda ama aletewe jambo lolote ambalo litampinga yeye.
Kuna jambo moja ambalo kulitilia mkazo la Sheikh wetu Sheikh Swale, wakazi wa Old Town kwa uwezo wa kiAllah, macandidate tutawarudishia tuition ya bure. Macandidate kwa upande wa class 8 na form 4 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah tutaangalia zile conk subject, biology, chemistry, mathematics, physics kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hata na Kiswahili pia tutaangalia hizi conk subject ambazo idadi kubwa ya watoto wetu wanaanguka. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tijara tutairudishia uhai, na wale wakazi wote ambao ni walimu tunawaomba tuje tu participate, tuangalie jamii yetu tutaisaidia vipi. Jamaa, enough is enough. Sisi wenyewe twaweza, kama alivyozungumza Shebe. Si lazima tusubiri mtu kutoka nje, ni ushirikiano tu. We can do it, we can make it. It's a matter of tulete nyoyo pamoja, tulete ushirikiano pamoja, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kukiwa kuna ikhlas kama alivyozungumza Amar, tutafikia malengo yetu na tutafanikiwa. Hivyo insha Allah, kwa pamoja wakazi wa Old Town, kile utakachokuja kuambiwa chama kikishaamua, naomba mamangu, babangu, mzee wangu unayetutazama kwa wakati huu, cooperate na sisi, kwa sababu ukicooperate na sisi utatusahilishia katika kupeleka hili gurudumu, kunyoosha mtaa na kuweka katika nidhamu. Mimi nawahakikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, after 3 months area ya Mji wa Kale it will be the best place to live in Mombasa. Wakazi wengi watataka kuja kuishi hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Tumeamua wenyewe. Hakuna kitu kama kuamua wenyewe jamaa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Abu Shuraim, Allah akuhifadhi kwa juhudi yako ya masuala ya kijamii. Ukiitwa kwenye masuala ya kijamii huna hili wala lile. Allah akubariki Abu Shuraim, shukran sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh wetu tumalizie na dua. Mwadhini tusubiri.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد مؤيدا مرحوما، ولا يجعل اللهم فينا ولا منا ولا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، تقنا فيما جرت ابن المقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحية فيها سلام، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.